Karibuni wapishi, leo nakuleteeni namna ya kupika mchuzi wa prawns, lakini mchuzi huu sio wa kawaida. Mchuzi huu ni mchuzi wa prawns na peanut butter. Prawns na peanut butter ukiweka pamoja, yani ina ladha nzuri kama nini. Haya, kwanza mahitaji, tunaanza na kitunguu thaumu na tangawizi ilosagwa, na mi natumia pilipili pia, kama wewe hupendi pilipili usitie. Halafu kitu cha pili tunatumia bizari ya njano na bizari ya mchuzi inayoitwa curry powder. Sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, lakini tunatia kwenye mchuzi. Halafu chumvi kiasi unachokitaka na mafuta kidogo kiasi tu kama kijiko kimoja. Na peanut butter yangu mimi kawaida natia vijiko viwili au vitatu vikubwa, lakini wewe unaweza kutia unavyotaka. Halafu ndo na prawns zangu hapa, lakini leo sijapata prawns wabichi, nimepata prawns kwenye supermarket zimeshapikwa, lakini kawaida kupata ladha ile nzuri unatumia prawns wabichi. Na maji yangu nimeweka tayari hapa kwa sababu mapishi haya yanahitaji maji mengi. Basi kama kila kitu umeshaweka tayari kupika, kweli kweli inachukua kama dakika 5 tu. Kawaida nakuwa natumia kitunguu thaumu kile kilichokuwa kimeshasagwa, kwa hiyo nakuwa natoa katika friji tu tia kwenye mchuzi. Kwa hiyo kazi hapa kujitayarisha ni kukata zile pilipili tu na labda kutayarisha prawns. Kama prawns zako hazijamenywa basi hicho tu ndo kazi. Basi hapa sufuria yangu imeshapata moto, ndo natia mafuta. Okay? Wewe kama hutaki kutumia mafuta sio lazima, mimi nishawahi kupika mchuzi huu bila ya kutumia mafuta. Okay? Kama hutaki kutumia mafuta, kwanza utie peanut butter na bizari zako na kitunguu thaumu na pilipili yote pamoja. Sasa hapa mafuta yameshapata moto, natia kitunguu thaumu, tangawizi na pilipili yangu kama unatumia pilipili, okay? Na unakoroga koroga kidogo ili ianze kutoa ile harufu kidogo. Alafu kitu cha pili unatia ndo bizari zako, okay? Na hapa ninatia peanut butter yangu. Yani kila kitu ukitia kinachukua dakika tu, dakika tu. Yani mbio mbio unajikuta umeshamaliza kupika, okay? Peanut butter ukishatia unataka iwe maji maji, ianze kuwa maji maji. Hapa nakuwa na punguza moto wangu kwa sababu moto ukiwa mkali ile peanut butter inaanza kuganda kwenye sufuria, inaanza kuungua. Umeona? Kwa hiyo hutaki moto mkali sana. Okay? Alafu peanut butter ikisha kuwa yote maji maji imeyayuka hivi, ndo tunatia prawns zetu. Prawns ile chumvi unamwagilia kwenye prawns ndani ya bakuli kabla ya kutia prawns ndani ya sufuria. Okay? Inakuwa kama ile chumvi inaingia katika prawns ili itoe ladha ya prawns, okay? Kwa hiyo unafanya hivyo kabla hujaanza kupika. Na hapa tuko tayari, unazitia ndani, unakoroga koroga, okay? Usiache kukoroga kwa sababu mchuzi utaganda chini na utaungua, okay? Alafu yale maji yako yaweke karibu ili umeona mchuzi wangu unavoshika unakuwa mzito, okay? Sasa kila ukihisi unakuwa mzito sana, unaanza kuganda chini, unatia maji yako ili urudishe kuwa mwepesi, okay? Na kila mara utakuwa unahitaji yale maji. Kama unatumia prawns wale wabichi, namna ya kuona kama prawns yameshapikika, yanageuka rangi, yanakuwa pink, alafu pia shape yake yanakuwa kama korosho, okay? Yakishageuka kama korosho basi ndo tayari. Alafu ukishaona hivyo yameshaiva, unazima moto, kwa sababu prawns hazitakiwi kupikika sana. Unajua kama sisi tunavyopika nyama au kuku, prawns zinachukua dakika 2-3 tu kuiva, alafu zikishaiva basi zima moto. Basi tumeshamaliza, na hapa unaona mchuzi ulivyopendeza. Unapata mchuzi mwingi.
na mzito mzito kidogo, na watu wengi wanapenda prawns pia. Kwa hiyo nikiwa na wageni nahakikisha mchuzi huu nisikose kupika, kwa sababu watu wengi wanaupenda huu mchuzi, alafu sio kazi kupika. Hapa juu imetia tu kotimiri, unaweza kula na wali. Sisi nilivyopika hii leo tumekula na vitumbua, unaweza kula na chapati, kitu chochote unachokitaka. Mimi saa nyingine nakula hivi hivi kwa sababu yani uko mtamu mtamu sana. Kwa hiyo asanteni kutizama video hii. Kama mnapenda mapishi yangu mnaweza kusubscribe, mtanifurahisha sana mkisubscribe. Msisahau kubonyeza like button na also kuacha comment, and napenda kusikia maoni yenu kwa sababu inani encourage ku improve video zangu na recipe zangu.
Kia.
Na napenda kusikia mapishi gani mnataka kuona in the future. Okay, asanteni na kwaheri.